Mzee wa data, hivi karibuni ulikaliliwa ukisema kwamba katika wapinzani wa Young Africans Wiliete kutoka Angola kuna mchezaji anaitwa John Chingando Manya ambaye huyu ndiye gumzo kwelikweli, hasa kwa upande wa beki wa Young Africans, Bacca, akina Mwamnyeto, kuna akina Job, huenda akawa ndiye gumzo kwelikweli hasa katika mechi yao ya kwanza kabisa kule Angola.
Naam.
Je, ulisema pia mchezaji huyu ni Mwangola?
Ndio.
Swali langu, je, yupo kwenye CHAN? Manake acheza ligi ya nyumbani.
Ni kweli yupo.
No.
Yupo haswa, isipokuwa changamoto iliyopo ni kwamba hutaona jina lake kwenye jezi. Baki jina lake ni Joan Chingando Manya. Lakini aka Kaporal.
Kapol.
Kaporal. Ukiona pale mwenye jina Kaporal ndo yeye. Mgongoni nambari 3. Ni striker, mgongoni nambari 3, ila ni central striker. Na kwa ufupi tu yupo na ni miongoni mwa wachezaji ambao kocha Pedro Goncalves anamtegemea mno katika kuleta matokeo dhidi ya wapinzani wake. Kwa hiyo yupo, yupo, yupo na amecheza mechi zote mbili.
Sasa mzee wa data, makali yake ni yapi ambayo pengine mabeki wa Young Africans ambao walizungumza inabidi wawe naye makini sana?
Naam. Kuna mambo kama manne hivi ambayo yanamfanya huyu Joan Chingando Manya Kaporal ni mkali na ni wa kuchungwa na kina Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Bacca, Shadrack Sakaboka, Mohamed Hussein Shabalala, Israel Patrick Mwenda, Djigui Diarra goalkeeper, viungo wao kina Musa Balakonte na wengineo kwa ujumla, pindi watakapocheza na Wiliete katika mechi zao mbili. Ya kwanza tarehe 19 alafu watarudiana ili kujua namna gani ya kwenda katika raundi ya pili ya hatua za awali ya kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mambo kama manne. Lakini moja kubwa ni kwamba yeye ni mfungaji mzuri kabisa, mpachikaji mabao mzuri, yani fursa akizipata nadra kutozitumia vizuri. Sasa hii ni sifa mojawapo katika sifa takriban 4 naweza kuzielezea kwamba yeye ni mkali. Ni mtihani kwa walinzi wa timu pinzani, sio tu wa Yanga na timu nyingine, lakini tunahitaji Yanga kwa sababu ndio wanaokwenda kucheza nao katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Yuko vizuri. Body morphology, umbile lake, urefu futi 5 na inchi 10 inamfanya awe mpambanaji mzuri.
Naam, mzee wa data, kwa namna ambavyo umezungumza, umemzungumza vizuri kabisa mchezaji huyu, lakini natamani kufahamu angalau wasifu wake mchezaji huyu kabla haujaenda kwenye yale mambo manne. Tuanzie hapa.
Kwa ufupi tu, huyu ni raia wa Angola na ndio maana yumo katika kikosi cha timu ya taifa ya Angola kwenye michuano ya CHAN inayoendelea katika nchi za Tanzania, Kenya na Uganda. Amezaliwa Mei 16 mwaka 1994. Kwa hiyo unaweza kusema umri wake kwa sasa ni miaka 31. Ushaona? Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu unajua ukifikisha miaka 30 unakuta mzee, yeye ana miaka 31. Lakini urefu wake ni futi 5 na inchi 10. Body morphology nimetoka kugusia umbile lake, yuko vizuri katika mapambano dhidi ya wapinzani wake. Kwa hiyo kwenye kulalia mabeki yuko vizuri kwa sababu ya sifa hii. Na pale Angola anachezea timu ya Wiliete ambayo ameisaidia kutoa ubingwa, amini kumaliza nafasi ya pili katika ligi kuu ya Angola, ambayo kwao ni rekodi. Kupata tiketi ya kuwakilisha nchi ya Angola katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwao ni rekodi tangu ianzishwe, kwa sababu timu ya Wiliete imeanzishwa mwaka 2018. Ikaanza kushiriki ligi kuu ya Angola mwaka 2019 baada ya kutwaa nafasi ya Benfica du Lubanga, kwa sababu wenyewe vinginevyo kwa mtiririko isingekuwa katika ligi kuu. Kwa hiyo wamechukua nafasi ya Benfica. Walivyoanza tu msimu wa kwanza wakamaliza nafasi ya 9, waliposhiriki ligi tena msimu unaofuata wakamaliza nafasi ya 7, wakaja wakamaliza nafasi ya 11, wakaja wakamaliza nafasi ya 4, wakaja wakamaliza nafasi ya 5 msimu uliopita, kwa maana 2023-24. Msimu huu wameweka rekodi kwao wenyewe, wamemaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa mwisho wa ligi kuu ya Angola. Waliosaidia kufikisha nafasi hiyo ni pamoja na yeye. Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza kusema ni miongoni mwa wachezaji nyota katika ligi kuu ya Angola. Msimu huu uliomalizika 2024-25 ndiye top scorer, ndiye mfungaji bora katika ligi kuu ya Angola akiwa na mabao 22. Anayemfuatia kwa nafasi ya pili mabao yake afike hata 12. Yeye ana mabao 22. Kwa hiyo uliponiambia wasifu naweza kusema hivyo, lakini guu lake lenye nguvu zaidi la kulia, ingawa huwa anaweza pia kutumia mguu wa kushoto vizuri katika kuwadhuru wapinzani, mtumiaji pia wa vichwa katika kudhuru wapinzani.
Sawa mzee wa data. Sasa twende kwenye yale mambo manne. Tuanze na hapa, hili la kwanza.
La kwanza hili Kwamba mtumiaji mzuri wa nafasi. Ushahidi ni juu ya kile ambacho amekifanya katika ligi kuu ya Angola. Huwa hatumii muda mwingi uwanjani, anatumia muda mfupi sana uwanjani kwa sababu ya changamoto ya umri wake, kwamba ameshatumika sana, amegongwa gongwa sana. Kwa hiyo hatumii dakika nyingi uwanjani, lakini nafasi zikitokea anazitumia kwa ufanisi. Kwenye ligi kuu ya Angola amekuwa top scorer. Unajua kwa sababu gani? Ni kwa kufunga mabao 22. Lakini ligi kuu ya Angola, unajua almaarufu kama Girabola, ni ligi namba 7 kwa ubora barani Afrika, ina ushindani haswa. Kwenye orodha ya ligi bora tunajua kuna Misri ndo namba 1, namba 2 Morocco, namba 3 ligi kuu ya Afrika Kusini, namba 4 Algeria, namba 5 ligi kuu Tanzania bara, 6 ligi kuu ya Tunisia, 7 ligi kuu ya Angola. Angola kuna timu 16 kama ilivyo ligi kuu Tanzania bara. Mechi ni 30. Kwenye mechi 30 dakika huwa ni 2700 kwa msimu mzima. Yeye amecheza mechi 17. Kwa hiyo mechi 13 hajacheza. Upo.
Ndio.
Mechi hizo 17 nazo hajacheza dakika 90 90. Kwa sababu angecheza dakika 90 90 ingekuwa ni dakika nyingi sana za kucheza. Yeye amecheza dakika 450 tu. Umeshanielewa?
Ndio.
Katika mechi 17 amecheza dakika 450.
450.
Ingekuwa mechi 10 ingekuwa dakika 45 kila mechi. Hasa mechi 17 kacheza dakika 450. Kwa hiyo ni dakika chache sana anakuwepo uwanjani.
Ndio.
Lakini Chris, mechi yake ya kwanza wanacheza kwenye ligi msimu uliomalizika 2024-25, Wiliete alishinda 5-0. Zote katupia yeye.
Na kucheza full time.
Hiyo mechi hiyo alicheza yote.
Aiwe. Okay.
Hiyo alicheza dakika 90.
Eh?
Kafunga bao la kwanza dakika 11 nakumbuka vizuri, la pili dakika 13, la tatu dakika ya 23, la nne dakika 25, yani mpaka wanakwenda mapumziko wapinzani wao walikuwa shakula 4-0. Halafu kuelekea mwishoni mwa mchezo dakika ya 90 plus dakika za nyongeza akafunga goli la 5, wakashinda 5-0, zote katupia huyu mwamba. Umeshaona?
Naam.
Hiyo ni sifa mojawapo katika utumiaji wa nafasi. Halafu katika michuano ya kombe la CHAN hii inayoendelea, mgongoni nasisitiza nambari 3 jina Caporal, lakini ndo huyu huyu Joan Chingando Manya.
Naam. Manya.
Lakini Angola huwa wanapenda jina moja moja ile kama walivyo wa Brazil.
Naam.
Hata yule beki wao yule Kinito, unajua anaandikwa Kinito, lakini yule jina lake nakupa tu hapo hujaniuliza, anaitwa Joaquim Marcos Balanga, lakini anaitwa Kinito.
Yeah. Ndio.
Anyway, tusiende huko.
Naam.
Sasa hii ni sifa mojawapo kwenye kombe la CHAN. Mechi ya kwanza ile waliofungwa 2-0 na Morocco, kocha Goncalves alimuingiza Goncalves alimuingiza zikiwa zimesalia dakika 14 mechi kumalizika. Kwa dakika 14 kama kawaida yake uwanjani huwa haonekani sana. Akaingia uwanjani katika dakika 77 baada ya kutoka kiungo anaitwa Mafuta.
Yes.
Dakika 77 mpaka mechi inakamilika, mwamba aligusa mpira mara 4 tu. Yaani uwanjani anatembea tu, kagusa mara 4 tu.
Naam.
Akatoa pasi moja imefika. Kwa ufanisi wa pasi 100%, kwa sababu katoa moja imefika.
Ndio.
Ndio kazi aliyofanya. Basi mechi imeisha. Wakafungwa 2-0. Umeshaona?
Yes.
Kwa hiyo unaweza kaona huyu mwamba Joan Chingando Manya. Lakini mechi dhidi ya Zambia, Angola si walifufuka. Walitangulia kufungwa dakika 73 kama tunakumbuka vizuri. Mfungaji alikuwa Chanda. Lakini wakaja wakafunga mabao mawili. Yale mabao mawili aliyefunga ni yeye huyu Kapora. Ukienda kuangalia, angalia marejeo ya picha za video. Sasa huyo ndo huyu huyu, ndo huyu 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 Joan Chingando Manya. Siku hiyo mechi dhidi ya Zambia aliingia kipindi cha pili na hakumaliza vile vile kwa sababu kocha alimuingiza dakika ya 61. Dakika 61 mpaka mpira ukikamilika, mechi ikamilika, unatarajia atacheza dakika 29. Yeye hakucheza dakika 29. Dakika hizo hizo alizoingia dakika 61. Wakatangulia bao dakika 73. Dakika 78 akafunga. Dakika 86 akafunga. Kwenye kushangilia akaja kuumia akatoka. Kwa hiyo kwa lugha nyingine alicheza dakika 25 tu. Akatoka yeye akaingia Vanilson, kwa sababu yeye aliingia kwa kutoka mchezaji ambaye kwenye mpangilio wa kikosi alionekana ni beki tatu. Nazungumzia Anderson Cruz. Alipotoka ndo akaingia yeye. Lakini akaja akatoka akaingia Vanilson. Kwa hiyo mechi nzima ile alicheza dakika 25, kafunga goli 2. Umeona ndo kaida yake. Kwenye ligi kuu ya Angola kufunga mabao 22 katika dakika 450 za kuwa uwanjani.
Naam.
Wastani maana yake alikuwa anafunga bao kila baada ya dakika 20 na sekunde 27. Huyu Joan Chingando Manya. Kwa hiyo kwenye CHAN Hii mechi dhidi ya Zambia kadhihirisha tena. Dakika 25 uwanjani kafunga goli mbili, maana yake kafunga bao kila baada dakika 12 na nusu. Upo?
Nipo.
Yaani dakika 12 na sekunde 30. Ndio maana tunasema mkali katika kutumia nafasi. Hii ni sifa mojawapo alionayo.
Sawa mzee wa data. Twende sasa kwenye namba 2.
Namba 2. Kufunga kwake kote huko, yeye ni mwizi mwizi sana.
Mwizi kivipi hapo sasa?
So mwizi sasa kibaka simu, mwizi wa nafasi uwanjani.
Okay.
Kwenye kucheza yao hahusiki sana kwenye mchezo. Yaani mkuti, si unajua ile mabeki ile kukaa ngadu kwa ngadu unakaa na mchezo. Sasa yeye hata ukae naye wala hapati mipira na wala hajihusishi nayo kihivyo. Yaani uwanjani kama hayupo hivi. Yaani kama yupo yupo tu.
Anakwenda kwenye goli tu.
Yes, hashawishi. Kwa mfano mabeki, kwa mfano hiyo siku unamuona pale Ibra Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, si watu wa shughuli.
Yes.
Unamweka mtu kifuani.
Kwani.
Yeye hata hawi na mpira sasa, yani haikushawishi umbane ukae naye ngadu kwa ngadu kwa sababu hahusiki sana kwenye mpira. Ushahidi ni katika mechi dhidi ya Zambia. Kwenye dakika hizi alizoingia, unajua ilikuwa vipi?
Ndio.
Kagusa mipira mara 11 tu. Yaani kuanzia dakika 61 mpaka dakika anakuja kutoka dakika 86 kwa mwamuzi. Kwenye ubao ilikuwa inaonyesha dakika 90 plus 4 ndo alikuja kutoka. Ni kwamba aligusa mpira mara 11 tu. Kwenye mara hizo 11 alizogusa mpira akatoa pass 5 zilizofika 3. Umeshaona? Lakini akapiga mashuti matatu. Mashuti matatu aliyopiga hapa ndo issue inakuja.
Ndio.
Moja off target, mawili on target, yote kamba. Kwa hiyo unajikuta muda mwingi yeye hahusiki kwenye mpira, watacheza wengine. Kumbuka Angola katika mechi hii dhidi ya Zambia walimiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana, ni takriban asilimia 60 plus, 64. Lakini pamoja na kumiliki kote mpira, yeye Angola inamiliki mpira, wanacheza mpira yeye, kina Paciência yule ndugu yake Mabululu na wengineo, kina Vidinho, kina Kinito, yeye kugusa kwake mpira ndo hizo mara 11 tu. Kwa hiyo inakufanya wewe usiwe busy naye, na ndo kosa linapokuja. Hii ni sifa yake ambayo humfanya awe na madhara makubwa, kwa sababu matukio yake yanakuwa ni kama ya kuvizia. Unaweza kuona kama offside, lakini hayuko offside. Yaani ana sifa zile za kina Filippo Inzaghi, sijui kama unamjua Muitaliano. Yaani mpaka alikuwa anataniwa kwamba kuna baadhi ya makocha walikuwa wanamtania kwamba kazaliwa akiwa offside.
No.
Yaani unapaa kamba, hausiki, yani umuone, ukisikia tu Inzaghi pipo goli.
Ni mtu kamba. Goli.
Umuoni adribo mipira, sijui apige chenga, afanye, yeye hana sifa hii, lakini analijua goli.
Naam mzee wa data. Twende sasa kwenye hiyo ya tatu.
Ya tatu bwana, nimekwambia body morphology yuko vizuri. Pale panapotokea sasa ndo mpira sasa umekuja. Maana mipira inamjia michache, anaipata michache, hajihusishi sana. Lakini akiwa nao mpira sasa, mfano huo wa juu mnagombania, kumpoka shughuli, kukuondoa kwenye reli ni rahisi kwa sababu ya miguvuguvu yake. Ana uwezo mkubwa sana wa kupigania, wa kushinda mapambano ya mwili, na ni kwa sababu tu amejaliwa mwili wa kutosha katika mapambano. Kwa hiyo hili Dickson Job, Ibra Bacca wajipange naye, kwa sababu kwenye eneo hilo yuko vizuri. Hii ni sifa mojawapo ambayo huwa ni sehemu ya vile vinavyomfanya awe deadly, awe muuaji dhidi ya wapinzani kwenye lango lao, kwa sababu mapambano mengi ya kimwili ukiruhusu anakushinda.
Sawa mzee wa data, tumalize na hii ya nne. Huyu John Chingando Mania.
Ya nne kati ya nyingi ni kwamba ni mzoefu, ndio maana ana umri wa miaka 31. Shughuli yake katika karia yake ni juu ya kuweka mpira wavuni. Sanaa ya uwekaji mpira wavuni ipo kwake ni kwa sababu ya uzoefu. Hapanic, ni mzoefu. Ni sifa ambayo humfanya awasumbue mabeki wa timu pinzani, kwa sababu vinginevyo utapaniki wewe, alafu utatengeneza pigo la adhabu la hatari kuelekea langoni kwenu. Huyu Joan Shingando Manya aka Caporal ni hatari sana kwa minajili hii.
Na mzee wa data, achilia yote ambayo umezungumzia ubora wake kwa namna anavyocheza, makali yake yapoje uwanjani.
Yeah. Yeah.
Nazoa hili hapa, hata kama akiona kina Ally Kamwe, kina Job wenyewe wanakuwa na sikio, wanategea sikio kwa makini.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa natamani kufahamu, hakuna jambo zuri ambalo halikosi kasoro.
Ah, kabisa changamoto.
Changamoto zake za mchezaji huyu John Chingando Mania ni zipi ambazo hizi akizisikia mchezaji wa Young Africans angalau anapumua sasa?
Changamoto mojawapo ni juu ya utimamu wa kimwili. Ametumika sana huyu mwamba, nimekwambia umri miaka 31, nalirudia kila mara. Kwa mshambuliaji ashakutana na mabeki wa aina mbalimbali, ashagongwa gongwa sana. Unaweza kukuta katika karia yake mguu wa kulia kuna sehemu akiguswa itabidi asimalize mchezo, mguu wa kushoto kwenye mbavu, yani mwili wake ushakumbana na madhoruba mengi kutoka kwa mabeki wa design kina Ibra Bacca, kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Dickson Job, umeshaona? Sasa maana yake ni nini? Kwamba kuna wakati mwingine isivyotarajiwa timu yake inashindwa kumfaidi kwa sababu ya utimamu. Nikupe mfano, hii mechi waliocheza dhidi ya Zambia, si alikuwa bora sana? Sikafunga mabao mawili. Kwenye kushangilia tu kaumia akatoka. Yaani kaingia kipindi cha pili.
Ndio.
Kaingia dakika 61.
Ndio.
Alafu dakika 25 za kuwapo uwanjani ashawadhuru Zambia, kawaribia mipango, ashatupia goli mbili.
Ndio.
Kocha Avram Grant kavurugwa na mipango yake. Alafu akina Kevin KK. So unajua Kevin KK?
Yes. Kevin KK.
Yeah, Kevin KK utajua mwenyewe. Sio vizuri kulitamka jina lake la ubini wake, unajua.
Ndio.
Amewaharibia alafu kaumia. Dakika chache tu akatoka. Huna uhakika kwa mfano mechi ijayo ya Angola na zingine zinazofuata atakuwa fiti kucheza. Hii ni changamoto kwake, utimamu wa kiafya. Ni kwa sababu tu katumika sana. Na ndio maana huwa hatumiki dakika nyingi uwanjani. Makocha wanajua jinsi ya kumtumia. Wiliete nimekwambia dakika 2700 za msimu kwenye ligi kuu ya Angola kacheza dakika 450. Alafu na image kuwa top scorer. Sasa ni changamoto kwa sababu kwa kocha angetamani basi kama amecheza dakika 450 hazijafika hata dakika 1000 kafunga goli 22, angecheza dakika 2700 ingekuwaje? Kwa hiyo hii ni changamoto.
Hatari.
Lakini hata kwa Angola kaingia tu kipindi cha pili dakika chache katupia goli mbili za ushindi kwa sababu hamna mwingine alofunga goli. Katoka timu imeshinda 2-1. Angecheza dakika 90.
Ni hatari.
Kwa hiyo hii ni changamoto. Lakini changamoto nyingine ambayo ni chanya kwa Yanga, hasi kwa Wiliete, ni kwa sababu husiki sana kwenye mchezo. Muda mwingi maana yake wanaocheza wanakuwa wanacheza kama pungufu. Yes, kwa sababu kama unaona mchezaji anaingia dakika 61 afu ana baada ya dakika 25 anagusa mpira mara 11 tu. Maana yake yeye zile tunazosema off ball movement katika mpira wa kisasa ni muhimu sana. Mnachezaje mkiwa hamna mpira? Yeye wakiwa hawana mpira, msaada wake sio mkubwa sana kwa timu anaichezea. Kwa Angola, kwa Wiliete. Kwa hiyo Wiliete kwa vyovyote vile, hii nayo ni changamoto kwa kocha wake juu ya pale wanapokuwa hawana mpira. Ni changamoto kwao, ni fursa kwa Yanga, fursa kwa Watanzania, fursa kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa Dickson Job, kwa Ibra Bacca. Nikupe mfano mechi waliocheza dhidi ya Morocco na kufungwa 2-0. Hiyo mechi aliingia dakika 77 kama nilivyotoka kukumbushia. Si dakika kuingia dakika 77 mechi inaisha mpaka dakika 90, maana yake dakika ngapi? 13.
Yes.
Kagusa mpira mara 4 tu. Alafu akatoa ile pasi moja nilokuambia kwamba kafanikiwa kwa 100%.
Naam.
Sasa hii unaweza kaona kwamba inaweza ikawa ni hasi kwa sababu hahusiki kihivyo kwenye mchezo, hasa timu inapokuwa haina mpira, kwa sababu siku hiyo walicheza dhidi ya Morocco, Morocco wakubwa, walitakiwa wasafi sana, wahangaike sana. Yeye hakuhangaika kihivyo. Kagusa mpira mara 4 tu afu shughuli imeisha huyo. Kwa hiyo kama siku hasipofunga goli, msaada wake kwa timu unakuwa haupo. Hii ni changamoto kwao Wiliete, ni hasi lakini ni faida kwa Yanga. Sasa wanaenda kucheza na Yanga ambayo mara nyingi yenyewe ni dominant. Ile timu wanazochezea kama Angola mara nyingi ndio zinamiliki zaidi mpira. Sasa unakuja kucheza na Yanga, matarajio ni kwamba Yanga itamiliki zaidi mpira. Kwa hiyo yeye atakuwa abiria kwa kiasi kikubwa.
Mzee, hata mimi kushukuru sana.
Shukran jazilan.